Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia ukiwa ndani ya taifa hili la Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukiitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, tukiyanyoosha mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli. Basi siku ya leo tumekuja na Bwana ametaka niweze kufika tena kwenye channel hii ya Yerusalemu TV ndani ya YouTube ili upate kujua yale ambayo yatajiri tena katika taifa hili la Tanzania. Basi kabla sijakueleza yale yatakayojiri katika hili taifa la Tanzania, basi na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema hii na kwa kibali ulichonipatia. Asante Yesu Kristo uliyenipa Roho msaidizi anayetusaidia na kutuelekeza na kutufundisha na kutushauri na kutuelekeza katika njia itupasayo kuenenda na jicho lake likitutazama. Ninakualika tena Roho Mtakatifu kwa upya, ukatumie kinywa hichi, akili hii na ufahamu huu, ukapate kuyanena yale yaliyoujaza moyo wa Mungu na kumshuhudiza kila mtazamaji na msikilizaji habari ya mambo hayo ambayo yanataka kujiri tena, ambao ni giza la vita katika taifa hili la Tanzania, na kutueleza yale yatupasayo kuenenda na kuyatenda ili Mungu aweze kutuepushia adha hiyo. Ninakuomba ukapate kunitumia, ninaomba ukamsaidie msikilizaji na mtazamaji aweze kukifuatilia kipindi hichi tangu mwanzo mpaka mwisho ili ajue kipasacho kukitenda. Nikiwa nimeomba hayo na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Hapa unaponiona ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, katika vazi hili nililovalia ambalo pia limebeba ujumbe na umekuwa ukinifuatilia na kuniona katika vazi kama hili la gunia, nikiwa nafikisha ujumbe hata kwa kupitia vazi hili, lakini huku pia nikiwa naambatanisha na maneno ya Mungu yaliyonenwa na manabii wa zamani kwa uthibitisho wa kimaandiko kwa yale yaliyonenwa kutimilizwa kwa kizazi hichi. Basi moja kwa moja mtazamaji, nikiwa katika hali ya masikitiko makubwa kutokana na maono niliyoona kwa kutokea tena kwa giza la vita katika taifa la Tanzania ambalo litapelekea watu kujikuta baadhi ya wengine wanapoteza maisha kwa awamu nyingine tena baada ya lile lililotokea katika uchaguzi, na vile vile watu kujikuta wameingia tena karantini na hata kufikia wakati wengine kuhama katika maeneo ambayo yatakuwa hatarini sana. Hivyo nitake tu kusema ya kwamba ni nani pia anayeweza kuyasadiki haya ambayo ninayaleta, na mkono wa Bwana ni nani aliyemfunulia? Kwa maana ukisoma katika kitabu kitakatifu utapata kuona namna ambavyo Isaya alipokuwa akisema katika kitabu cha Isaya, anatuonyesha ya kwamba ni nani anayesadiki, anayekubali haya niliyopewa kuleta mbele yako. Haijalishi Yanayoletwa mbele yako mtazamaji na msikilizaji yanahuzunisha, lakini inatupasa tuweze kuyaleta. Ukisoma kitabu cha Sheria ya Ufalme katika kifungu kitakatifu cha Yohana Mtakatifu, ukisoma Yohana katika hii Yohana 12:38, Yohana 12 ule mstari wa 38 unasema, ili litimie lile neno la nabii Isaya alilosema, Bwana ni nani aliyezisadiki habari zetu, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ndio sababu wao hawakuweza kuyasadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Wakati nikiwa nazunguka maeneo mbalimbali ya mitaa, masoko, mastendi, nikiwa nafikisha ujumbe pia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV ndani ya YouTube, yamkini yale watumishi ambao mbalimbali waliopewa kuona kile ambacho kitatokea katika taifa la Tanzania, yamkini watu wa kuyasadiki wala kuyapokea na kujikuta yamkini wengine waliona ni story tu zinazungumzwa na hayawezi kutokea katika taifa hili la Tanzania. Na nikiwa napita kusema kwamba Watanzania si wema kuliko mataifa mengine kama DRC Congo, Sudan, Ukraine na Urusi ama Palestina na Israel. Nikiwa nasema kwamba tumekuwa tukizoea kusikia kwa wengine, yatakapofika kwetu tutakuwa tumejifunza nini? Na katika haya yaliyofika, Mungu ameniuliza akaniambia pia uwaendee uwaambie wamejifunza nini, kujikuta wamepatwa na hali ya giza la vita. Manake watu waliingia karantini, mtu hana chakula, mwingine kutoka kwake ndo kula kwake. Mtu ana mgonjwa ghafla ameugua au mwenye mimba ana hali ya kufikia kujifungua, barabara zote zimefungwa, hamna kuingia chakula kutoka mikoani, wala hakuna chochote kinachotoka. Akasema, je, katika hayo Watanzania mlijifunza nini? Na katika mafunzo hayo ni nani ambaye alisalimika kutokana na adha ya vita akarejea katika nyumba ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mahali alipopachagua Bwana Mungu ili apate kushukuru kwa ajili ya kusalimika na familia yake? Na kusema, je, waliopoteza maisha wao ni waovu kuliko ninyi? Sema, tazama, kila mmoja alipoambiwa mambo yamerudi kawaida, kila mtu alienda shambani kwake. Mkulima akaenda shambani kwake, mfugaji akaenda kwenye ufugaji wake, walio ajiriwa maofisini au aliyejiajiri mwenyewe binafsi na akaenda kazini mwake. Hakuna aliyewaza kwamba twende magotini. Hakuna aliyewaza tukamshukuru Mungu na kulia na kuomboleza juu ya haya yaliyotokea katika taifa la Tanzania. Sema nimeshangazwa sana, watu kana kwamba hamna kilichowapata wengine. Kwanza kama wanawake anapata nguvu, anaingia na saluni, anasuka, anapaka na rangi, anapaka na shedo, hayuko katika hali ya maombolezo. Kasema chochote kile mtu ambacho kinakuwa kimemfika kibaya kama kilivyofikia katika taifa la Tanzania. Kisoma Amosi 3 utaona anasema, je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Je, mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana?
Je, kama si Mungu kutuondolea uvuli wake, kutuondolea amani? Na ukitaka kujua kwamba Mungu ndo ameondoa amani ili watu wauane, utaenda kusoma katika kitabu cha Sheria ya Ufalme kwa habari ya malaika wa pili. Anasema katika Ufunuo 6 ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 4, anasema, na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatokea farasi mwingine mwekundu sana, naye aliyempanda alipewa kuondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Akisema amepewa upanga, amepewa agizo malaika huyu, maana Mungu ndiye ambaye aliweza kukifungua kitabu na kuvunja mihuri yake, na akaweza kunifunulia kwamba ule wakati wa utimilivu wa kuvunja mihuri ile saba iliyokuwa ndani ya kitabu hichi, ili aweze kusomwa hayo yaliyokuwa yamefumbwa, yamefumbuliwa sasa, ili nilete kwako mtazamaji, nilete kwako msikilizaji, ili ujue ni wakati na nyakati zipi tulizo nazo. Hata wana wa Isakari, watu wenye akili, waliweza kuyajua yawapasayo wana wa Israeli kuyatenda, kwa maana kila jambo lina wakati wake. Soma katika kitabu cha Mhubiri 3, sema kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ule mstari wa 8 anasema wakati wa vita na wakati wa amani. Leo tunaona malaika aliyepewa agizo la kuondoa amepanda farasi mwekundu, ambao tayari farasi huyu mwekundu, rangi hiyo au lugha hiyo ni umwagaji damu, na alipanda amepewa kuondoa amani. Akasema, tazama nimewaondolea watu wangu amani yangu. Kwa maana alipowalilia katika kitabu cha Luka 19 ule mstari wa 41 akasema alipoona Yerusalemu au alipoona mji wa Dar es Salaam na mikoa yake yote Tanzania, alipoiona akaililia, akasema laiti mngalijua iwapasayo hata sasa amani. Na amani yetu ilikuwa ni katika toba tuliyokuwa tunaitangaza kila mkoa, utubu, wachungaji mbalimbali waliopewa neema na Mungu kuyaona yanayotaka kujiri katika nchi, nao wamepaza sauti kwa sehemu yao walioweza, kwamba watu watubu ili Mungu azidi kuendelea kuikalisha amani, ili Mungu aendelee kuikalisha ulinzi, ili asiweze kuruhusu Washami waweze kutuvamia na kutenda vitendo vilivyotendeka na kupoteza maisha ya vijana na watoto. Bwana akaniambia, ni nani aliyesadiki hayo wakati ukiwaambia kwamba enyi wanawake, katika kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Yeremia 9 ule mstari wa 20 unatuambia wazi wazi ni nani aliyesadiki habari ya mambo hayo. Na hii Yeremia, kisoma kitabu cha Yeremia 9 ule mstari wa 20 anasema, lakini nilisikie neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee, hata sasa masikio yenu yapokee, maana bado kuna giza linarudi tena la vita na watu kuingia katika nyumba zao na wengine kukimbia kulingana na vita vya vitakavyoinuka tena na kufikia hatua hata kupigana wenyewe kwa wenyewe katika nchi. Yeremia 9:20 nasema, lakini lisikie neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkafundishe binti zenu kuomboleza. Asema ni nani aliyeona katika haya yaliyotokea kwa jirani yako ambaye ni Mtanzania mwenzako unayekaa naye karibu, sio jirani tena DRC Congo, yamkini hatukujifunza, sio jirani tena Sudani anaongelewa, ni jirani kwa jirani, ndugu kwa ndugu, wameuana. Sema ni nani aliyesadiki? Ni nani aliyejifunza? Ni nani aliyekubali kumwambia binti yake aomboleze? Nasema Lakini sikie neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nikiwa na nena mstari wa 22, nena mizoga itaanguka, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi nyuma yake avunaye. Na hakuna ambaye ameweza kuikusanya hiyo maiti akaenda kuizika. Yeye ambaye amefiwa au amekutwa mtoto wake amepoteza maisha ama kijana wake amepoteza maisha. Hakuna lolote ambalo unaweza ukamweleza Mtanzania akakuelewa, hata akiwa ameyaona, bado hata sasa walioyaona hawasadiki. Wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Na Mungu anasema wanaoneshwe mioyo yao, maana katika maneno yao ni kama watu wanapiga stori, hamuoni wala hamfikiri, wala hakuna mtu aliyekaa akasema basi nikae nikutafakari yale yaliyojiri na tujue nini ambavyo tunatakiwa tusimame kama taifa na kama kanisa kwa ajili ya kuomba na kuomboleza ili asijirudie tena. Na ndipo Bwana akaweza kunitumia watu kadha wa kadha kwenye simu yangu, akanitumia na kwenye mtandao wa YouTube. Ndipo likatokea tena wingu lililofunika jua katika mkoa wa Dodoma. Na ndipo Mungu akaweza kunifunulia kwamba kwa nini jua hilo limefunikwa tena kwa wingu na mwanga ukawa kidogo. Akasema ni giza ambalo linarejea na kuipata tena nchi ya Tanzania la vita, na watu kujikuta wamekimbia na kuingia katika nyumba, huku wengine hawana chakula, huku wengine wakiwa wako katika hali ya kutoka kwao ndo kula kwao. Hilo ni giza. Akasema na nusu ya mji ambao hasa wa Misri wasiomtaka Mungu watajikuta wako katika giza, kwamba kila kitu barabarani hakitakuwepo, magari tena yatasimama, maduka yatafungwa. Naongelea yanayojiri tena kwa awamu nyingine, kwa mara nyingine katika taifa hili la Tanzania. Na yote yanarudi kwa maana Mungu asema ni nani ambaye amerejea akaamua kutubu na kugeuka. Kwa maana kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu amebadili njia zake, ameharibu njia zake. Ndio maana Mungu akanambia kwa uthibitisho wa kibibilia katika kitabu cha Hezekia kwa habari ya lile jua, na nitajaribu kuweka picha hii ya hilo jua mwanzoni kabisa ili upate kuiona hiyo picha ya hivyo jinsi ambavyo jua lilifunikwa kwa wingu. Tusome kitabu cha Hezekia 32 ule mstari wa 7 mpaka ile aya ya 8 na kuendelea. Anasema, nami nitakapokuzimisha, nitazifunika mbingu. Anasema nitakapokuzimisha. Mungu kuna namna alituzimisha, simu nazo zikazimishwa, mawasiliano, mauzo, kila kitu kikazimishwa, usafiri nao ukazimishwa. Anasema nitazifunikiza mbingu na kuzifanya nyota zake kuwa giza. Maanake yeyote yule aliyekuwa akifungua duka lake ni kama mtu anayeangaza. Maana utaniuliza kwa jinsi ipi kwamba tayari ambaye Mungu amemsemesha na akatoka kutokana na Mungu alivyompa wazo, yamkini mama mwenye genge, fungua genge, ni mwangaza kwa wale ambao bado yamkini, kama mfano mabachela, watu wajaoa, inakuwa kwao ni mwanga, angalau wanapata mahali pa kupata chochote. Yule mfanyabiashara wa duka masheli. Wale ni nyota ambazo zinakuangazia pale unapokuwa umepata mafuta, unaona mwanga. Pale unapopata sukari, unapopata chumvi, unapoenda hospitali hata ukapata manesi, inakuwa ni nyota zinazokuangazia, unaona mwanga. Sasa alisema amezifunikiza, sema na kuzifanya nyota zake kuwa giza. Unafika sokoni haupati chochote, ukirudi unaona kwako ni giza, maana hauna chochote nyumbani. Unaenda gengeni, unaona kwako ni giza. Umepatwa mgonjwa wa ghafla nyumbani, unatafuta bodaboda, bajaji, kama mtu ambaye ni nyota inayokuangazia, unakuta ni giza. Ukimtafuta anakuambia hamna mafuta, tumezuiwa, hakuna kutoka, hamna kuingia. Kwako inakuwa ni giza. Lakini pale ambapo unapoona vitu hivyo vinafanyika, basi inakuwa ni nyota zinazokuangazia. Unasema angalau nimeona mwanga kwa kupata hichi chakula. Kwa hiyo anasema na nitazifanya nyota zake kuwa giza tena kwenye taifa hili, nami nitalifunika jua kwa wingu, wala mwezi hautatoa nuru yake. Nimesema nimeona hayo ambayo ni moja ya maono na uthibitisho ukadhihirika katika mwili kwa jua kufunikizwa, na watu wakaweza kurusha jua hilo lilivyokuwa limepatwa, na kila mtu akasema kuna maajabu ambayo yametokea katika mkoa wa Dodoma, jua kufunikwa na wingu jeusi na kujikuta nuru haitakuwepo, wala mwezi nao hautatoa nuru yake. Sasa tutazungumza hapa jua kwa nini limefunikwa. Jua ni kitu ambacho kinatupa mwanga, tunaweza kuona. Kwa Mungu anatoa maana ya kwamba watu ambao wana maisha ambao ni sehemu ya faida kwetu, watu ambao wamejiwekeza na kufungua miradi kadha wa kadha ambayo tunapata faida na manufaa kwao, kama chakula, kama vinywaji, au katika mataifa mbalimbali yaliona nchi ya Tanzania ni kisiwa cha amani, ni kama taifa ambalo lina mwanga wa watu kuwepo katika hali ya amani. Sasa leo hilo jua ambalo ni mwangaza kwa mataifa mengine kujifunza amani, leo limepigwa. Leo limepigwa. Kwa katika nchi ya Tanzania kila mtu aliyekuwepo na aliye nje ya Tanzania akajikuta anasema sasa hivi Tanzania kumegubikwa nao na giza la vita. Watu wako ndani ya karantini, watu wamefungiwa kila kitu, hakuna mwangaza. Ndio maana hata wakati Yusufu alipoota ndoto akamwambia baba, nimeota ndoto, tazama nyota 12 zinaniinamia. Ndugu zake wakajua kwamba wao ndio nyota. Akasema, je, sisi ndugu zako tutakuja kukuinamia mpaka nchi? Akalala akaota ndoto nyingine tena, sema tazama mwezi na jua vinaniinamia. Baba yake akajua kwamba ina maana mimi na mama yako tutakuja kukuinamia mpaka nchi. Manake baba ni mwangaza kwenye familia. Waulize wanawake waliofiwa na waume zao, uone kwamba jinsi gani wanasema baba alikuwa anapokuwa anahamasisha au anapokuwa katika familia tunakuwa katika mwanga. Baba alipoondoka watu wakaingia kwenye familia na kuanza kutunyang'anya mali za baba zetu, wakaweza kuchukua ardhi ya urithi wa baba zetu, tukabaki katika giza. Maana baba ndo alikuwa mwanga, baba ndo alikuwa mtawala, baba ndo alikuwa na amri, baba ndo aliyekuwa anaweza akaeleza mtoto ana shida, ana tatizo, baba akaweza kulisuluhisha. Kama ni uniform, Kama ni kitu gani ambacho mtoto amekosa, lazima afike kwa mama, ambayo mama kwa namna ya kinabii ndio hii mwezi ambao Yusufu aliweza kumwambia babaye, tazama nimeona jua na mwezi. Kwa mama akirudi, mzee anamwambia nimetoka barabarani kama ilivyokuwa Tanzania, hakuna chochote, magenge yamefungwa, kila kitu. Kwa unakuta mume ametoka, hamna chochote, hawezi kutoka, au alichokileta wakati watu wako karantini hakiwezi kukidhi mahitaji yao. Au mama akienda kwa baba akamwambia hapa nyumbani tumepungukiwa na sukari na chumvi na nini, anakuambia tazama nje kumewekwa lockdown, kila kitu, watu wako ndani ya nyumba, kila kitu kimefungwa. Kwa amejikuta wako katika giza. Asema wala mwezi hautatoa nuru yake. Maana hata kama mwanamke alikuwa ni nuru, kwamba hamna chochote, basi mama anaweza akajua kwamba ni nini kifanyike jikoni, chochote kipatikane. Ilikuwa nako ni giza. Asema hili ndilo litakalojiri tena kwenye taifa hili, na hicho ndicho kilichotokea katika mkoa wa Dodoma, kwa jua kufunikwa kwa wingu, kukawa na nuru kidogo. Nuru kidogo inaenda kuwaangazia wale watu wa Mungu wanaokubali kutubu, watu wa Mungu, kwao haitakuwa giza kwao. Na ninaongelea watu wa Mungu ambao wamekubali kukaa katika toba, kutubu dhambi zao, kumlingana Mungu, kumrejea Mungu katika wakati ulioamriwa baada ya kitabu kilichokuwa kimefungwa na kuvunjwa mihuri yake, ambao ndani yake aliyokuwa ameandikwa ni maombolezo na vilio na ole, kwamba tuomboleze kwa sababu ya hayo yajayo. Kasema tazama yanakuja na kila goti litalegea. Na anasema yamekusudiwa nayo lazima yatatimia. Kasome kwa muda wako katika kitabu cha Hezekia kama inavyoeleza Hezekia 21 bila kukosea. Soma Hezekia, ambao ni maneno yaliyonenwa na manabii wa zamani, akanambia tabiri uwaambie kwamba upanga huo utaletwa tena. Katika Hezekia 21 mstari wa 14, basi wewe mwanadamu tabiri ukapige makofi, upanga huo uongezwe mara mbili hata mara tatu, upanga huo waliotiwa jeraha kiasi cha kuuawa, ni upanga wa mkuu aliotiwa jeraha kiasi cha kumuua, uwazungukao pande zote katika ncha. Anasema mstari wa 15, nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yote ya mikoa ya Tanzania, ili mioyo yao iyeyuke, yaongezeke makwazo yao. Aha, umefanywa kama umeme, umenolewa huo upanga ili uchinje. Na akanambia wasomee katika kitabu cha Hezekia, sheria ya ufalme ya kitabu kitakatifu cha Hezekia 21 ule mstari wa 12. Asema piga kelele, utoe sauti ya uchungu, e mwanadamu, kwa maana upanga u juu ya watu wangu, u juu ya watu wa Israeli, wametolewa wauawe na upanga pamoja na watu wangu, basi jipige pajani, kwa maana kuna kujaribiwa. Itakuwaje basi ikiwa watu wanadharau upanga wa kwanza wa vita ulionolewa? Na akanambia, je, tufanye furaha katika haya? Kuna mtu aliyekuwa na nguvu kabisa atoke kwenye uwanja wa mpira ukafanye furaha, ukashangilie, wakati kuna jirani yako yuko katika maombolezo? Uende na saluni usuke nywele, upake na shedo, ukae kwenye mavazi ya kikahaba wanawake, bila kukaa katika toba. Kwa maana nani ajuae katika toba utakayoifanya? Mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, binti unayenisikiliza, Mungu atagairi ghadhabu yake na kutokuamsha tena ili kuwa na vita, kama alivyosema katika kitabu cha Isaya 19 mstari wa 2, Nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, manake Wamisri juu ya Wamisri, ili wapigane. Maana ni watu wasiomtaka Mungu, na hata waliojikuta wameandamana ni watu baadhi yao ambao nao hawampendi Mungu. Sema, tazama nitawaamsha Wamisri juu ya Misri, nao watapigana, kila mtu na ndugu yake, kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji, ufalme juu ya ufalme. Na akisema mstari wa 4, Isaya 19 mstari wa 4, nami nitatoa hao Wamisri na kuwatia katika mikono ya bwana mgumu na mfalme mkali, hata watawala. Anachokiamrisha, anachokiamuru ndicho kinachotendeka. Maana mmetiwa mikononi mwake. Maana hata siku ya Bwana ameamuru hata siku ya ubaya kwa kusudi. Amewaweka wabaya siku ya ubaya kwa kusudi lake, ili watekeleze mabaya, ili watakapokamilisha kuyafanya mabaya, ili Bwana nao watende mabaya. Nimejaribu kupaza sana, lakini nani asadikie maneno haya? Na ndipo Bwana akasema yale yaliyojiri na yatakayojiri niwasomee yaliyojiri na yatakayojiri tena katika Hezekia 32 mstari wa 8. Anasema mianga ya mbinguni iangazayo nitaifanya kuwa giza juu yako. Wale wa kuangazao watakuwa giza. Maana ukienda sokoni ukapata chochote ndio mwanga kwako. Ukienda hospitalini una mgonjwa wako akatibiwa, hamna karantini, ndio mwanga kwako. Ukienda Shell ukapata mafuta, diesel, petrol, kakaangu ambaye tegemeo lako yamkini ni bodaboda, bajaji, daladala ambayo ni kondakta, dereva, unatazamia hapo, ndio mwanga kwako. Anasema mianga ya mbinguni iangazayo nitaifanya kuwa giza juu yako, nami nitatia giza katika nchi yako, asema Bwana Mungu. Anasema nitatia giza. Kwa nini tuna masikio lakini hatutaki kusikia? Kwa nini tuna macho lakini hatutaki kuona? Kwa nini hatutaki kujifunza juu ya kile kilichokipata katika nchi ya Tanzania? Na ndipo akasema na mimi katika kitabu cha Hezekia 32 mstari wa 9, tena nitawakasirisha watu wengi mioyo yao, nitawakasirisha watu wengi mioyo yao. Kwa hiyo watu wamekasirishwa katika mioyo yao. Anasema nitakapoleta uangamivu wako kati ya mataifa, ataleta uangamivu wako, maanake utaangamizwa na yule unayemchukia, kwa maana na wale ambao wanapata maangamizo hayo nao wamemchukia Mungu, naye analeta mtu ambaye amewachukiza ili awaangamize. Mmemchukia Mungu, na akanambia jinsi gani wamenichukia. Hata tazama ambavyo anaona watu wanawake wanavyobadili ngozi, wamemchukia jinsi uumbaji wake, ngozi aliyowapa nyeusi waliichukia, kope alizowapa, nyusi alizowapa wamekuangua zote, maumbile wamebadili, wakanunua makalio bandia, ipsi bandia, kucha bandia, wamechukia za kwake. Kasema kama vile mlivyonichukia, atawaletea adui mnayemchukia ili alete maangamizo kati yako, uingie katika nchi ambazo hukuzijua. Anasema ujikute unaingia katika nchi zenye shida, tabu. Mstari wa 10, nami nitawashangaza watu wa kabila nyingi. Hezekia 32:10, nami nitawashangaza watu wa kabila nyingi kwa habari zako Tanzania, na wafalme wao wataogopa sana kwa ajili yako, nitakapotikisa upanga wangu mbele yao, nao watatetemeka kila dakika, kila mtu kwa ajili ya uhai wake katika siku ya kuanguka kwako. Tanzania. 11, maana Bwana Mungu asema hivi, upanga wa mfalme wa Babeli utakujilia. Kwa kuna upanga tena unakuja kwa huyo mfalme wa Babeli, ambao katika uovu wanaotenda ndio mnauchukia, lakini lazima na Mtanzania kanisa nalo lipime kwa kiasi gani nalo linamchukia Bwana, ambao kanisa ni sehemu ya mwangaza wa mwezi.
Linatolewa mfano wa kanisa ni mwezi. Maanake kama mwanamke Yusufu alikuwa, baba yake alikuwa jua na mamaye Yusufu alikuwa mwezi. Maanake kanisa ndio mwanamke. Kama ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 utaona, tazama nikaona na mwanamke aliyefunikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na nyota 12 ambao ni makabila 12 yamewekwa chini ya kanisa. Sema tazama nitafunika, hata mwezi hutatoa mwanga wake. Maana kuna makanisa mengine hayatakuwa katika mwanga. Kuna watu wengine watumishi wa Mungu hawatakuwa katika mwanga, watakuwa katika njaa, na huku wakiwaambia watu amani amani, wakati hakuna amani kwa walio wabaya. Kwao nayo itakuwa giza. Kile walichokuwa kikitegemewa kipate kama sehemu ya sadaka katika siku hizo ziko karantini, kitakuwa kimefungwa, itakuwa giza, njaa. Wakiwa katika giza hawashuki na kumhoji Mungu ili kuwahabarisha wananchi wao, washirika wao kwamba hatupasa kuingia katika toba, na kama hamna toba basi mmejipangaje kwa habari ya kuhifadhi vyakula? Kwa maana Bwana ameniambia kuna wakati mwingine watazikumbuka zile fedha wanawake wanazopata kwenda kuoshea miguu, kwenda kusukia. Tasema angalau ningekuwa na fedha hii ingeweza kukidhi mahitaji ya gharama za chakula zitakavyopanda katika siku tunazoelekea mbele. Kwa maana tayari watu wengine wameghadhibika, wanataka kutoka kwenye kuandamana, lakini sio njia. Njia muhimu inayoweza kutufanya sisi tukapata haki zetu ni kumlingana Bwana. Hata Mungu anasema maombi ya wenye haki ni maombi ya wenye haki hawafaa sana wakiomba kwa bidii. Mungu anasema pia ni kweli watu wanataka kuomba lakini hawajataka kutubu kwanza, ili maombi watakayoomba kwangu yasiwe kelele, ili aweze kumwadhibu aliyewaadhibu ama aliyewaua. Kwa lazima ije toba. Kwa maana anasema walio mwilini wataenda kwa mwili kuandamana, walio katika roho wataniandamia mimi watubu, ili mimi niwe na maamuzi ya kufanya, asema Bwana wa majeshi. Watu hawataki kufuata maelekezo. Hata wachungaji wakisema watu hawataki kufuata, na wachungaji wengine ndio wanasupport. Nendeni mkaandamane, maisha ya watu yapotee, hawajatubu. Hata mwingine anasema mtumishi, unaweza ukawa unasema kwamba njia sahihi sio maandamano, tuwe katika toba. Watanzania hata ukiwaeleza kwa habari ya kuenenda katika njia hiyo bado hawatakuelewa, maana wao ndio wanaona ndio njia ya kufanikisha kile ambacho wanakitamani. Lakini lazima tuombe, kanisa lazima liombe, hata ikiwa kuna mwingine anaona hiyo ndio njia, lakini lazima iombe ili Mungu afanye njia pasipokuwa na njia, ili Mungu aweze kumng'oa Farao aliye na moyo mgumu. Lazima aone kanisa lake limesimama, limeomba, limetubu, hata kwa ajili ya hao Watanzania wanaodai haki na huku wako katika mambo ya vitendo vya ushoga, usagaji, ulawiti na kumkasirisha Mungu kwa machukizo ya wanawake baadhi yao kuvaa mavazi yasiyowapasa ambao ni machukizo, kumkasirisha Mungu kama alivyosema mwanamke yote anayeongeza vitu vyovyote bandia, hapo anatumikia mabwana wawili, kucha ya Mchina, kucha ya Mungu, mabwana wawili. Huo ni ukahaba ambao ni Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hayo ndiyo machukizo ambayo Mungu ameona katika nchi, akasema atawaamsha mashujaa. Tusome Biblia, Ezekia 32 huo mstari wa 11 nimesema maana Bwana Mungu asema hivi, upanga wa mfalme wa Babeli utakujilia. Kwa panga 12 anasema kwa panga za mashujaa nitawaangusha watu wako wote jamii. Hao wote ni watu wa mataifa watishao, nao watakiharibu kiburi cha Misri. Maanake watu wana kiburi. Kwa hiyo Mungu anawatumia wao kuharibu kiburi cha Wamisri, na jamii ya watu wake wengi wataangamia.
Jamii ya watu wa Misri wasiosikia, wanaishi maisha machafu, maisha yasiyompendeza Mungu na mioyo yao isiyokuwa na toba, hata wanapoambiwa makosa yao. 13. Tena nitawaharibu wanyama wako wote toka kando ya maji mengi, na mguu wa mwanadamu hautayatibua tena, wala kwato za mnyama hazitatibua. Ndipo nitakapoyafanya maji yako kuwa safi na kuendesha mito yako kama mafuta, asema Bwana Mungu. 15. Nitakapoifanya nchi ya Misri kuwa ukiwa na jangwa, maana yake hakuna chochote masokoni, mastendi, barabarani, mahospitalini, kwamba unafika unakuta daktari hayupo, hawezi kufika, ni zamu yake ya usiku, barabara zote zimefungwa, vyombo vya usafiri kila mtu amehifadhi chombo chake ili kisiharibiwe. Anasema katika Ezekiel 32:15, nitakapoifanya nchi ya Misri kuwa ukiwa na jangwa, nchi iliyopungukiwa na vitu vilivyoijaza, vyakula, vinywaji, vyombo vya usafiri vilivyojaa, kila mtu anajiendea mahali anapotaka. Anasema nitakapowapiga watu wote wakao ndani yake, ndipo watakapojua kuwa mimi ndimi Bwana. Nikiwa nahitimisha kwenye hii Ezekiel 32:16, hao ndio maombolezo watakayoomboleza binti za mataifa, wataomboleza kwa hayo, kwa hayo wataomboleza kwa ajili ya Misri na kwa ajili ya watu wake wote jamii, asema Bwana Mungu. Kwa hapo ndipo mtakapoona kwamba kwa nini nimevaa vazi hili kama sehemu ya mfano kwenu, ya kwamba tuko katika maombolezo, lakini je, mmekubali kuketi katika mavazi ya magunia mkilia na kuomboleza ili Mungu aturejeshee amani? Maana anasema hakuna amani kwa walio wabaya, na muonapo amani amani, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Kwa maana hata siku ya Jumapili ameweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwenzangu tunaifanya hii kazi, akisema tazama, waangalie walivyo katika barabara na masoko, wako bize, wanainajisi sabato yangu. Kwa maana anasema mtu yote afanye kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku ya mapumziko na ni siku takatifu. Kwa chochote ambacho kinafanyika nje ya hiyo siku takatifu, mnakuwa mmehalifu sheria, mmeihalifu sheria yake na mmeviingiza vitu ambavyo si rasmi kwa hiyo siku ya saba ya ibada. Kwa hiyo akasema uharibifu utawajilia kwa ghafla, mtatafuta amani wala mtaiona. Maana kama vile uchungu mjiavyo mwenye mimba, na wala mtaokolewa. Kasome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ule mstari wa 3 na ile aya ya 5. Asomaye na afahamu. Na walilia ndugu zangu, na waombolezea na kuambia, laiti mngalijua iwapasayo toba, ili Mungu aturejeshee amani aliyofungua muhuri wa malaika wa pili ili aondoe amani, ili watu wauane, akapewa upanga mkubwa. Laiti ungelijua ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, laiti ungelijua, ungalikaa katika toba. Akasema tazama wanavyokuwa katika starehe. Akasema je, tufanye raha, tufanye starehe? Na kama ni starehe basi tunadharau upanga wake. Tufanye raha, tufanye raha, tufanye raha. Soma Zekaria 1 mstari wa 11. Bwana akasema, na wakasirikia, maana nimemtuma huyo malaika aliyepanda farasi mwekundu ili apate kuondoa amani, na mwingine ametumwa katika dunia huko na huko, ambaye amepanda farasi mweusi ili watu waingie kwenye karantini. Ana mizani mkononi mwake ili watu wapate kupima. Nizungumze vipi mpate kuelewa? Niseme vipi mpate kuelewa? Tubuni ndugu zangu, ujumbe huu naomba mwafikishie wengine.
Ili kila mmoja akae katika toba. Na inakuja katika nchi yangu. Inasikitisha, inasikitisha. Yatupasa kutubu, tupasa kumwelekea Mungu, kugeukia Mungu, ili Mungu atuepushe na mauti na mabaya. Gairini, gairini maovu yenu, sitaki kupigwa tena, wana wa Mungu. Tafuteni Mungu maadamu anapatikana, kabla haijaja siku hiyo itishayo, itishayo. Geukeni, geukeni, geukeni.